Sasa kilichokuja kuniingiza sasa kwenye kwaya.
Mm.
Kumbuka hapo tumekaa sasa kama mwaka mzima tayari. Nimeshakuwa sasa sehemu ile kwaya hiyo ya DT, tupo na kina Godfrey Malo. Sasa wakagundua kitu kimoja kwamba mimi kumbe ninafanya tu nikiwa huku chuo.
Mm.
Nikirudi kule kwetu kule, yani sina time kabisa.
Natulia.
Alafu pia kingine wakaona sasa huku siku za Jumapili nakuwa nakosekana, sishiriki upande wa pale Betania.
Mm.
Pengine mwanzo walikuwa nafikiri sishiriki kwa sababu labda nina kwaya yangu parokiani na majukumu ya kwaya parokiani, ndio maana huku kumbe kule napo hamna kitu.
Kumbe hata parokiani haufanyi chochote. Mm.
Wakanitengenezea mpango bwana wa
Wakina God. Mm.
kuhakikisha.
Kule una join
Kwa hiyo kilichofanya ikatengenezwa ziara ya kwaya DT kuja kuimba parokia ya Kipawa.
kwenda kule parokiani kwenu. Na wewe ndo ukacheze kinanda.
Ikatengenezwa ziara kwa sababu kulikuwa na album imerekodi. Mimi nilikuta tayari washarekodi album ya imetoka jina.
Mm.
Nilikuta wamesharekodi na nafikiri hata video walikuwa wameshafanya. Kwa hiyo katika ile kuiuzaza wakawa na zile ziara, na kwa sababu kwa wengi walikuwa wako tu pale chuo, kwa hiyo hawakuwa na ile exposure kubwa ya kujua jua maparokia nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikamwambia kuna parokia yangu pia, na basi huko tutaenda. Nikatengeneza hiyo ziara.
Mm.
Kwa tukafanya mazoezi pale. Mwishoni nikawa nimechaguliwa. Wewe utacheza misa ya kwanza.
Mm.
Kuna misa, tulikuwa na misa mbili za kuimba.
Mhm.
Misa ya kwanza kwetu pale kuna misa tatu.
Ya pili.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ya kwanza ni hizi, ya kwanza pale kwetu imezoeleka kama misa ya watu wazima tuseme. Ya tatu ni vijana, ya pili ya watoto. Ya watoto wanaimba wenyewe. Kwa hiyo wanapokuja pale mgeni mara nyingi wanaimba misa ya kwanza na ya tatu, ambazo ndio misa ambazo zinaimbwa na kwaya hizi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale nikawa tumekaa sasa ile jopo la walimu hawa kina Boaz sio kina nani. Mimi nikawa nimepangiwa misa ya kwanza.
Mm.
Nitacheza mimi. Alafu misa ya pili sijui nani.
Misa yote. Mm.
Nicheza yote nafikiri. Nicheza yote. Misa ya pili nani wao wengine wakawa basi.
Walikuwa wamepangana.
Kwa hata siku hiyo mimi sinatokea tu nyumbani.
Mm.
Wao wametoka huku na basi mimi hata kuwaelekeza pia mimi ndo naelekeza, hata barua pia mimi ndo nilichukua nikaileta pale parokiani nikaikabidhi kwa kwaya.
Mm. Mm.
Nilikabidhi kwaya ambayo nilikuwa naipenda mimi tangu niko mdogo, ambayo ndo nilikuja kuingia pia.
Mm.
Ile kwaya nimewakabidhi ile barua mpaka anaambia sijui kuna kwaya yangu inakuja hivi. Wao wanajua tu huyu pengine huyu labda akija ni mwana kwaya tu huyu.
Mm.
Anaimba.
Hajui chochote.
Akasema unaimba kwaya show tena wananishangaa.
Mm.
Ikafika hiyo siku tukafika pale bwana. Kufika nikacheza. Yaani katika siku ambayo nilipata wakati mgumu hiyo siku.
Mm.
Kwa sababu yani nilikuwa na yani hata ile kuangalia waamini yani nashindwa, kwa sababu nasema hivi hawa watu wote hawa leo ndo wanashangaa kuona huyu mtoto kumbe anacheza kinanda.
Mm. Mm. Na yupo tu hapa.
Kila siku tuko naye hapa. Tuko naye. Nikacheza nikamaliza misa ya kwanza. Nilipotoka nje yani kwa huyu huyu anakuvuta hivi, huyu hivi, huyu hivi.
Mm. Yaani wewe kumbe umefungia.
Wewe sasa ile kwaya sasa ambayo ndio ilikuja kuwa kwaya yangu sasa ya Mtakatifu Stefano. Yule aliyekuwa mwenyekiti kipindi hiko Madam Winifrida sasa hivi amehama kikazi, yuko Dodoma huko.
Mm.
Akaniambia, "Hello kijana, sisi siku zote tunakaa hapa." Kwa sababu si wananifahamu, kwa sababu mimi si mtoto pale parokiani, wananifahamu, wanaona kwenye viwao, kwenye nini.
Mm.
Yaani siku zote sisi tumekaa mpaka kuna kipindi kingine tunahangaika. Unajua kuna kipindi mpaka nilikuwa naweza nikasali Jumapili pale, naangalia kule organist hamna.
Na umetulia tu.
Hajatokea. Mimi niko zangu tena huko nyuma nyuma nipo. Yaani tumekaa hapa siku zote tunakaa tunahangaika. Kumbe wewe upo hapa. Akaniambia sasa siku hiyo ilikuwa ni ziara. Akasema leo kwa sababu tuache tu kwa sababu tuna wageni tuwapokee, lakini Jumapili ijayo nataka nikuone hapa. Kwanza wiki ijayo.
Mm.
Yani ile ilikuwa hata ni ombi. Ilikuwa kama ni yeye.
Lazima amri.
Like afu pia sasa utakataje si ushaonekana? Mwanzo si anajificha, walikuwa hawajui.
Mm.
Nimeshaonekana. Kwa hiyo wiki Jumapili ijayo tunataka tukuone hapa. Umekuja. Basi kwa nikawa sasa ndo mwanzo sasa ndo hapo ndo niseme nimejiunga sasa na kwaya.
Huo ndo mwanzo wa kujiunga. Mm. Aise, naam.